Na kwa wale ambao walifanikiwa kuangalia tamthilia ya Evermore ambayo huwa inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa katika channel ya Azam 2, kuna mengi ambayo yalikuwa yametokea, lakini tamthilia hii inazidi kuwa nzuri siku baada ya siku, kwani siku ya leo pia kuna mengi makubwa ambayo yametokea. Lakini nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na kwa wewe ambaye umesha subscribe channel hii basi nikushukuru, kwani support yako imekuwa ni muhimu sana. Lakini nikukumbushe tu kuendelea kushare ili na watu wengine waendelee kupata burudani katika chaneli hii ya kwako pendwa kabisa. Basi kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu mambo ambayo yametokea. Tunaona Suraya anaendelea kupitia wakati mgumu, kwani mimba yake inakuwa iko katika asilimia kubwa sana, ikiwa inaonekana kama inaweza ikaharibika. Lakini ukija kwa upande wa pili, Ipek amekuwa ni mtu mwenye furaha sana, kwa sababu baada ya kupiga simu hospitali kwa alipokwenda kufanya vipimo amegundua kwamba yeye ni mjamzito, na hiyo imepelekea kuwa familia hiyo kuwa na furaha sana. Tunamuona hata Bibi Esma naye amekuwa ni mtu mwenye furaha sana, kwa sababu alikuwa mtu anayempenda ni Ipek, tofauti na Suraya. Suraya amekuwa anapitia kipindi kigumu sana. Mtu ambaye yuko upande wake ni mume wake, tuna baadhi ya wadogo zake na Faruk. Sasa tunaona na inaendelea kuwa na changamoto katika mimba yake hiyo ambayo ameshaibeba, lakini tunaamini atakwenda, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini tunaona katika tamthilia hii ya Evermore siku ya leo tunaona kuna kitu ambacho kimegundulika ambacho kilikuwa tulikuwa tukiwaza kama kinaweza kikawa ni kweli ama si kweli, lakini tunaona ni kitu cha ukweli ambacho kinakwenda kutokea, kwani huyu binti Ipek ambaye ni mume wa mdogo wake Faruk anaonekana pamoja na kwamba alikuwa amepata mimba, lakini imekwenda kugundulika kwamba yeye anampenda sana Faruk ambaye ni mume wake Suraya. Baada na jambo hilo limetokea baada ya Faruk kuamua kuondoka nyumbani alipokuwa anaishi pamoja na familia yake nzima ya Boran na kuamua kujitenga kuenda kuishi sehemu nyingine. Hiyo ilipelekea aropoke Ipek kwamba yeye anampenda sana Faruk. Sasa sijui nini kitakwenda kutokea. Hebu tuwe pamoja na usichoke kufuatilia katika chaneli hii, kwani tutajitahidi kuwa tunaendelea kurusha siku baada ya siku matukio yanayokwenda kutokea katika familia hii ya Boran. Sasa nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi nikushukuru sana, uendelee kushare ili na watu wengine wapate burudani katika channel hii pendwa kabisa. Asante, nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asanteni.